Usisahau kusubscribe.
Kuna ishu moja natamani hapa tuizungumze mimi pamoja na nyie. For the past 4 years tumekuwa pamoja tukifuatilia hizi habari ambazo nimekuwa nikiziripoti kwa maana ya geopolitics, na niseme ule ukweli kwamba inawezekana tume play part kubwa sana kwenye kuchange mind za watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa katika eneo zima la geopolitics. Lakini ilipofika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026, game pia ikachange baada ya kuanza yale mashambulizi ambayo yalianzishwa na Marekani ambao walishirikiana na Israel wakawa wanafanya mashambulizi kule Iran. Lakini sasa huko tukawa tunasikia kuna kitu kinaitwa IRGC, halafu kuna kitu kinaitwa jeshi la Iran. Sasa watu wengi, kuna mtu mmoja leo pia alicheki na mimi akaniuliza kwamba Mr. Guido, hivi tunapozungumza IRGC halafu tunazungumza jeshi la Iran halafu tunaizungumza Iran yenyewe kama nchi tunamaanisha nini? Nikasema fine, kwa ajili ya manufaa ya watu wengi zaidi, kwa sababu hili ni darasa huru na tunasema hiki ambacho tunakifanya leo kizazi chetu baadaye kitakuja kutumia kama historia, nitalazimika kutoa ufafanuzi vizuri zaidi. Lakini kabla ya ufafanuzi huo, naomba niwaambie ndugu zangu, kama una nyumba yako umeijenga, umejidunduliza, umepambana, umepata nyumba na unahitaji kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai, basi unatakiwa uhakikishe unatenga kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai. Utakitumia zaidi ya miaka 50, yani utakitumia wewe, atakitumia mjukuu wako, atatumia kitukuu na wengine. Choo haujawahi kuita gari ya kunyonya uchafu. Wanaofanya hii kazi ni watu mmoja tu, mabingwa kabisa hawa ni PMP Company Limited Tanzania, wapo Dar es Salaam, wanafanya kazi nchi nzima. Namba ya simu ni hii hapa 0768643243. Kwa hiyo kama wewe upo Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Zanzibar, uko Tanga, upo Mbeya, upo Tunduma, uko Arusha, uko Mara, uko Singida, upo Shinyanga, upo Iringa na mikoa mingine yote, basi piga simu sasa hivi ili uweze kujengewa hicho choo cha kisasa ambacho hakijai. Na maanisha ni choo cha kisasa ambacho hakijai. Sasa twende kwenye lile darasa ambalo leo natamani tuweze kulizungumza ninyi kama familia yangu. Tunapozungumzia IRGC halafu tunazungumzia jeshi la Iran, mnataka kujua. Leo natamani tujifunze kwa wale ambao wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na jambo hili. Wanasema hivi, Mr. Guido, unapozungumza mara nyingi umekuwa ukizungumzia IRGC. Marekani wamekuwa wakizungumzia IRGC. Donald Trump amekuwa akisema IRGC. Yaani hawa ni wakina nani? Na kuna tofauti gani kati ya IRGC pamoja na jeshi la Iran? Hawa kimsingi sio watu wa aina moja. Hapo lazima tukubaliane. Jeshi la Iran na IRGC sio kitu kimoja kabisa. Hawa ni watu wawili ambao wanatimiza majukumu ya aina moja, lakini wanatimiza majukumu kwa malengo tofauti kila mmoja. Kwa hiyo labda tuitazame kidogo historia ya hiki ambacho ninakizungumza, na pengine ndiyo lengo la video hii ambayo nimeamua kuichapisha. Unapozungumza IRGC ni kifupi cha neno Islamic Revolutionary Guards Corps. Yaani hili ni tawi la majeshi ya pale Iran. Umenielewa eh? Sasa tunapozungumzia tawi la majeshi ya Iran, maana yake ni kwamba IRGC ni kama unapozungumza na kuambia ni muhimili ambao unajitegemea ndani ya serikali au ndani ya taifa fulani. Yani it's like tunapozungumzia bunge, unazungumzia mahakama, unazungumzia labda na labda ngazi ya urais and stuff, zinakuwa zote zipo ndani ya nchi moja, lakini wana play role tofauti tofauti. Sasa IRGC yenyewe kimsingi ilianzishwa tarehe 5 mwezi wa 5, ilikuwa ni mwaka 1979, historia inasema, na hii iliamriwa na aliyewahi kuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo aliyefahamika kama Ayatollah Ruhollah Khomeini. Umenielewa eh? Na Ayatollah wa kwanza wa Iran ndio huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ayatollah Ruhollah Khomeini, sio yule ambaye amekufa au yule ambaye alikuja baadaye au yule ambaye amefariki.
Hapana, aliyefariki ni Ayatollah Ali Khamenei, na wa kwanza alikuwa ndo huyo Ruhollah, na baadaye akaja huyo Ali, na watatu ndiye ambaye tuko naye sasa hivi ambaye anaitwa Mojtaba Khamenei, ambaye ni mtoto wa Ali Khamenei ambaye aliuawa kwenye yale mashambulizi ambayo yalifanywa na Marekani. Kwa hiyo IRGC ni zao la kiongozi mkuu wa kule Iran. Yaani hili ndilo jambo ambalo mnatakiwa kulielewa zaidi. IRGC ni zao la kiongozi mkuu wa kwanza wa taifa la Iran. Hapa tunamtaja Ayatollah Ruhollah Khomeini. Na kwa hiyo kwanza alikuwa ni huyo Ruhollah, wa pili akawa ni Khamenei, na watatu sasa hivi ndio tuko naye huyu. Kwa hiyo hii IRGC iliundwa wakati huo kulikuwa kuna vurugu baada ya yale mapinduzi makubwa ambayo yalifanyika pale Iran. Kumbuka kwamba mwanzoni Iran ilikuwa ina bendera ambayo ilikuwa ina simba, lakini pia kulikuwa kuna jua na kulikuwa kuna upanga kwenye ile bendera ya kule Iran. Na bendera hiyo ilitumiwa na kiongozi ambaye alikuwa chini ya ule ufalme wa Shah. Mtakumbuka taifa la Iran kabla alijaanza kuwa chini ya Supreme lilikuwa lipo chini ya Shah, kwa maana alikuwa ni taifa fulani hivi la kifalme ambalo lilikuwa linaongozwa na mfalme ambaye ndio huyo Shah. Shah walikuwa ni kama hao wafalme wa Iran, na wao waliondolewa madarakani, na baada ya kuondolewa kiongozi mkuu akachukua mamlaka ambao ndo huyo Ruhollah Khomeini, na wakaanzisha mfumo ambao ulifahamika sasa kama mapinduzi ya Kiislamu kama taifa. You got my point? Na baada ya hapo kiongozi mkuu alianzisha jeshi ambalo sasa lilijulikana kama IRGC. Naomba hapa note my point ni kwamba lilianzishwa jeshi ambalo lengo lake lilikuwa ni kulinda mapinduzi, ambapo kiongozi wake alikuwa ni huyo Ruhollah Khomeini, na baadaye sasa akasema ngoja nianzishe jeshi, na jeshi hili kwa hiyo limekuwepo kwa zaidi ya miongo 5 nchini Iran, yani hii ni zaidi ya miaka 50. Na jeshi hili linafanya kazi sawia au linafanya kazi sambamba na jeshi la Iran. Kwa hiyo wanafanya kazi pamoja. Sasa kuhusu kuundwa kwake ni kwamba huyu Khomeini alianzisha IRGC ili kuunganisha makundi mbalimbali ya kimapinduzi ambayo yalihusika kwenye mapinduzi ya mwaka 1979. Lengo ilikuwa ni nini? Kwanza ni kulinda utawala, kulinda itikadi za mapinduzi na kulinda ile dola ya Kiislamu. Kwa hiyo lengo lake kubwa ambalo alikuwa nalo huyu bwana Khomeini ilikuwa ni kwanza, ilikuwa ni kulinda utawala wa kidini dhidi ya upinzani wa ndani, mapinduzi ya kupindua serikali na kuwa nguvu ya kiitikadi ambayo inalingana na jeshi la kawaida la Iran ambalo pia hilo jeshi linajulikana kama Artesh. Kwa hiyo unapozungumzia jeshi la serikali ya Iran, yani the Iranian Army, ndio hilo tunaitwa Artesh. Na kwa nini iliundwa? Kumbuka kwamba baada ya mfalme kuondolewa, lile jeshi lilikuwa limemtumikia mfalme. Sasa kwa mfano, chukulia kwenye taifa lako, ukimwondoa rais, kulikuwa kuna jeshi ambalo linamtii rais huyo. Kwa hiyo kiongozi mkuu alipokuja aliweka IRGC kama jeshi ambalo ni jeshi sambamba kwa ajili ya kutekeleza maslahi yake. Kwa maana kwamba tunakuwa na jeshi letu, halafu tunaunda jeshi lingine ambalo linawajibika moja kwa moja kwa kiongozi mkuu. Umeelewa eh? Na hilo ndilo sasa linaitwa IRGC. Na IRGC yenyewe mnajua ilipata nguvu wakati gani? Baada ya hayo mapinduzi ya mwaka 1979, mwaka mmoja baadaye wakaingia vitani kati ya Iran pamoja na Iraq, ambayo ilikuwa ni mwaka 1980, na vita ilidumu kwa kipindi cha miaka 8, kwa maana mwaka 1980 mpaka 88. Baada ya vita hivyo, IRGC walifanya kazi nzito sana kwenye vile vita mpaka wakamfurumua Muiraq, jambo ambalo lilimfanya huyo IRGC apate ushawishi mkubwa na nguvu kubwa sana katika taifa la Iran. Lakini jambo muhimu zaidi nataka hapa muelewe ni kwamba IRGC sio jeshi la Iran. Jeshi la Iran linajulikana kama Artesh, na kazi ya Artesh ni kuwa jeshi la jadi la kawaida la Iran kama ilivyokuwa jeshi katika taifa lenu. Majukumu yake ya kikatiba ni kulinda mipaka ya Iran, Na kutetea ardhi yake dhidi ya uvamizi kutoka nje. Yaani ni sasa unavyosikia Tanzania wanakuambia Tanzania tuna jeshi la wananchi halafu tuna jeshi la polisi. Kwa wale ambao huwa mwelewi tofauti ya hayo majeshi, hao ni majeshi mawili ambayo yanatekeleza kazi tofauti kabisa. Jeshi la kujenga taifa au jeshi la wananchi wa Tanzania, kazi yao ni kulinda mipaka ya nchi. Jeshi la polisi kazi yao ni kulinda mali, yani wanalinda raia na mali zao. Wao wanalinda ndani ya mipaka. Unanielewa? Ndani, yani ndani ya taifa husika. Kwa hiyo huwezi ukasikia eti polisi ameenda analinda mpaka wa Kenya na Tanzania. No, that's big no. Kule utakutana na wanajeshi ambao ndio wanaolinda mpaka wa Kenya na Tanzania, IRSTAF. Kwa hiyo likewise hata huko IRGC pamoja na hiyo Artesh majukumu yao yanatoka hivyo. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba jeshi hili la Artesh lenyewe ni jeshi la kizalendo zaidi, sio jeshi la kisiasa. Ni kama unavyoona kwetu JWTZ, yani ni sio jeshi, sio watu wa kisiasa, ni hawa ni watu ambao wamekunywa maji ya bendera kuilinda ardhi yao. Sasa kazi ya IRGC ilikuwa ni jeshi la kiitikadi ambalo linalenga kulinda utawala. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha utawala hauanguki. Utawala gani? Ile supreme. Kazi ya pili ni kuhakikisha mfumo wa Kiislamu na utawala wa kidini hauanguki katika taifa hilo. Kwa hiyo ukisikia Donald Trump anasema anaenda Iran na anataka kufanya mabadiliko ya utawala, yani tayari unajua ni nani atakaye kabiliana naye. Hao anaokwenda kukabiliana nao maana yake ni hao IRGC. Kumbuka wamekuwepo zaidi ya miaka 50 na lengo kuu ni kuzuia utawala usianguke. Umeona hilo? Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Yaani unatengeneza jeshi, unaanzisha jeshi jingine lenye nguvu zaidi ambalo lengo ni kuilinda serikali na kulinda utawala. Kwa hiyo lengo la IRGC ni kulinda utawala moja kwa moja, ingawa sasa lina mamlaka mengine mengi zaidi ambayo sitaki tuzungumze, kwa sababu lengo la video yangu hii ni kuzungumzia juu ya IRGC na utofauti na hiyo Artesh. Sasa kwa sasa ukiwa una picha kamili sasa, jeshi hili lina jukumu la kulinda utawala, linawajibika moja kwa moja kwa kiongozi mkuu, haliwajibiki kwa rais. Jeshi jingine, yani jeshi la Iran, linawajibika kwa rais na uongozi wa kisiasa, lakini IRGC wenyewe hawawajibiki moja kwa moja kwa kiongozi mkuu, kwa maana wa kiserikali. Sasa juu kabisa kwenye mfumo wa Iran kuna kiongozi mkuu. Baada ya kiongozi mkuu ndio inakuja serikali, rais, bunge pamoja na taasisi nyingine zote. Hii ina maana kwamba rais naye anawajibika kwa kiongozi mkuu. Kila mtu wa Iran anawajibika kwa kiongozi mkuu. Umeelewa eh? Kwa wakati jeshi la Iran linawajibika kwa rais, IRGC inawajibika kwa kiongozi mkuu. Lengo la jeshi la Iran ni kulinda taifa kama jeshi lolote la kawaida. Lengo la IRGC ni kulinda kiongozi mkuu wa mapinduzi. Umeelewa eh? Kwa kama una swali lolote ambalo unahitaji kufahamu kutoka katika hili, basi unaweza nikakujibu kutokana na hicho ambacho nimefafanua. Ni lazima watu wajue kutofautisha kwamba tunapozungumza IRGC tunazungumza nini, tunapozungumza Artesh tunazungumza nini, tunapomzungumza kiongozi mkuu wa Iran tunazungumza nini, tunapozungumza serikali ya Iran tunaongea nini, tunapoongelea taasisi ya urais kule Iran tunamaanisha nini. Hili ndilo jambo la msingi ambalo ndugu zangu mnahitajika kuweza kulifahamu kwa kina zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.